Ndugu waandishi wa habari pamoja na viongozi wenzangu wa baraza la uongozi la mkoa pamoja na viongozi wenzangu wa baraza la uongozi la wilaya ya Arumeru, nichukue nafasi hii kusema kwa niaba ya chama ndani ya mkoa wetu wa Arusha ambao una majimbo 7 ya kiuchaguzi, kuleta maoni ya watu wa Arusha ambao ni wananchi wa Chadema pamoja na wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakifika ofisini kwetu na kusema mengi. Leo Arusha tutazungumza mambo 6 ya msingi na muhimu sana kwa taifa letu. La kwanza tunaanza ni kwa nini Chadema hatushiriki uchaguzi. Kumekuwa na kauli nyingi za hovyo za viongozi wakuu wa serikali, viongozi wakuu wa chama tawala CCM wakisema chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimeogopa na kukimbia uchaguzi. Tunataka tuwathibitishie kwa mahesabu sahihi kwamba Chadema hatujasusia uchaguzi, ila tumekataa uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka huu 2025. Jambo la kwanza nataka kuwakumbusha wana CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imekataa kusikiliza maoni ya wananchi na kusikiliza maoni ya watu wachache ambao wamekuwa ndio wanafaidika na taifa letu. 2014 tulikuwa tuna serikali za mitaa. Katika mkoa wetu wa Arusha tulichukua mitaa kwa mara ya kwanza, tulichukua mitaa pamoja na vijiji asilimia 50 kwa 50 na Chama cha Mapinduzi. Maeneo yote ya mijini, yote ya mijini na majiji kote na baadhi ya maeneo mengi ya vijijini Chadema tulichukua. CCM iliambulia vijijini maeneo machache kama nilivyosema. Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni wazi, wanajua, na haya na hizi takwimu pia ziko kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwenye local government pamoja na TAMISEMI, wanajua kwamba 2014 Chadema tulishinda maeneo mengi yale ya msingi yenye watu wengi kwa kura nyingi, na ikafika mahali tukawa tunaongoza mitaa yetu. Lakini uchaguzi mkuu wa 2015 kila mtu anaufahamu, kila mtu anaujua, uchaguzi pekee ambao ulitingisha nchi yetu, ambao tuliibiwa kura nyingi baada ya kushinda hata urais kipindi kile Edward Lowassa akiwa anagombea kupitia chama chetu. Mimi nianze na hapa Arusha. Kwa hapa Arusha 2015 nawakumbusha CCM vizuri. Namkumbusha msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ambao ni fake, pamoja na waziri anayehusika na masuala ya uchaguzi TAMISEMI, pamoja na rais wa nchi na mawaziri wake, pamoja na chama tawala, kwamba Arusha tulikuwa tuna jumla ya kata 158. Narudia, tulikuwa na kata 158. Kwenye kata hizi Chadema tulishinda kata 118, zilizobaki ndizo Chama cha Mapinduzi. Hayo ni mahesabu na ni uchaguzi wa 2015. Tuliweza kuongoza halmashauri 5 kati ya halmashauri 7. Tuliongoza halmashauri ya Meru, tuliongoza halmashauri ya Arumeru Magharibi ambako ni Arusha DC, tuliongoza halmashauri ya Monduli, tuliongoza halmashauri ya Karatu, tuliongoza jiji la Arusha. Na pia nitake kusema tuliongoza hata kwenye jimbo la Longido, lakini ule uchaguzi uliibiwa. Lakini mbunge tulimpata pale. Kwenye hayo majimbo yote tulipata jumla ya wabunge 6 kati ya wabunge 7. Hayo ni mahesabu, ni uchaguzi wa 2015. Uchaguzi ambao Chadema tulilinda kura, wananchi wetu walilinda kura kwa damu na jasho. Watu wakawa wanatangazwa saa 7 za usiku, watu wanatangazwa saa 9 za usiku, wanaiba kura, wananchi wakakimbizana kulinda kura kwa sababu ile tume ilikuwa inaiba uchaguzi. Kwa hiyo tunataka tuambie serikali na Chama cha Mapinduzi, Chadema hatujaogopa uchaguzi, hatujasusia uchaguzi, tumetaka reforms kwanza zifanyike ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni sahihi, wa demokrasia, wa haki, ili kila ambaye anapigiwa kura na mwananchi aweze kutangazwa na kura ya mwananchi iheshimike. Tumekataa Haya mambo ambayo yanaendelea kufanyika, mfano mzuri kabisa, angalieni uchaguzi wa CCM ndani, wamempataje mgombea urais na msaidizi wake ambaye ni makamu Mama Samia na Nchimbi wamepatikanaje? Ni mtu amekwenda na majina jamani, mfukoni kabisa. Tukaona kabisa mwenyekiti wa chama anatoa majina huku anasema mwaka huu anayegombea ni mimi Mama Samia na Nchimbi. Watu wa CCM baadhi wenye akili walikataa, lakini wengi walipiga makofi. Kama uchaguzi wa ndani wa chama chao umekuwa hivyo, tunategemeaje uchaguzi wa kiserikali wakubali kuiachia dola? Kama wao kwa wao ndani wameshindwa kuelewana mpaka wakawa wanaahirisha chaguzi zao mbalimbali, inakuweje leo watuambie kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki? Chadema tumesema tunahitaji reforms kwanza nchi nzima, ili tuende kwenye debe, CCM waone nguvu ya Chadema na ni jinsi gani wananchi wamewakataa. Nataka kumkumbusha Mama Samia, tumeona uchaguzi wa Siha, ambao uchaguzi wa Siha kwenye kura za maoni ndani ya chama chao, kati ya watu waliokuwa wanagombea ni naibu waziri wa afya anaitwa Mollel. Sasa kama naibu mke wake ametekwa, tukamwona kabisa akisema vijana wa CCM wamemteka mke wake wakaenda naye kwa uchochoroni, walichomfanya hatuwezi kujua, na akawa anashukuru jeshi la polisi kwenda kumwokoa mke wake. Tumeona watu wa CCM wanachoma magari, magari yanachomwa kabisa ndani ya uchaguzi, wanamfanyia hivyo naibu waziri, alafu na kuna polisi na kuna IGP, alafu kuna mwenyekiti wa hicho chama, kuna katibu mkuu. Mpaka sasa hivi wamekaa kimya. Utakuweje uchaguzi ambao Chadema tunakwenda kuwashinda, wanakwenda tena kuua wananchi wetu? Nitake kukumbusha kabisa kwamba hizi karatasi hizi hapa, mimi leo waandishi wa habari nimekuja na hizi karatasi, mziangalie vizuri. Hizi karatasi zimeandikwa hivi: hatutapiga kura mpaka majina yote yarudishwe. Na hizi karatasi kuna nyingine zimeandikwa hivi, CCM ni yetu sisi sote, na wamesema hatutashiriki uchaguzi. Na nyingine wameandika Mama Samia must go, na nyingine zimeandikwa Mama Samia ameteua watu wake kwenye uchaguzi wa ndani, kwenye ubunge, uchaguzi uliopita. Hizi karatasi wananchi wamezikusanya sehemu mbalimbali. Mimi ninatokea kule Meru. Mimi mpaka barabarani kwangu nimepita, umekuta watu wa CCM wenyewe wameanza kupata akili ya reforms. CCM wenyewe wanahitaji reforms. Na hizi karatasi, ndugu waandishi wa habari, nimezichukua nimezipeleka kwa katibu mwenezi wa jimbo la Arumeru Mashariki wa CCM. Nimemkabidhi hizi karatasi, bana, angalia hiki ndicho chama chako. Akasema sisi wenyewe hata uchaguzi wa ndani haukuwa huru na haki kwa sababu moja. Wao wenyewe, mfano natolea nakotoka ambako wanasema Nassari ameshinda, wapiga kura wao ni 19,000, lakini waliokwenda kupiga kura CCM ni watu 7,000. Ina maana hata mbunge waliyempata ndani mwao kwenyewe hajafikisha asilimia 50 ya kura za ndani za chama chao. Kama tu wananchi wa CCM wamekataa kwenda kupiga hizi kura, maana yake wameelewa no reforms no election. Mama Samia tunamwambia uchaguzi huu unazuilika kwa sababu CCM wamekuwa ni namba moja. Sio kwa sababu wanazungumza Gwajima, sio kwa sababu wanazungumza Polepole, sio kwa sababu wakina Mpina mambo yamewashinda, sio kwa sababu huyu hapa Arusha Mrisho Gambo amepokwa, amekatwa na mtu aliyetoka huko kanda ya Ziwa, kakaa hapa mwaka mmoja, mpango maalum amekuja kupewa hapa ili awe mbunge wa Arusha mjini kwa kupewa. Wamemdhulumu Gambo hata kugombea sikutani na wananchi. Itakuwa ni Chadema, chama kikuu kinachopendwa na watu. Ndio maana tumesema no reforms no election. Mama Samia ameshaielewa, ila kuna wafanyabiashara wachache nitawataja baadaye ambao wanamdanganya ili kupeleka taifa letu kwenye machafuko na sehemu ambako sio sahihi. Chadema Arusha, wananchi wamemwambia Mama Samia, Oktoba hatuendi kwenye uchaguzi, hatushiriki uchaguzi, tutakataa na kuzuia uchaguzi, na tunachohitaji ni kwamba twende kwenye reforms, ukutane na Lissu mwachie huko ndani, tukapige kura, wananchi waamue wanamtaka nani. Nimetoa ushahidi wa kutosha na nimetaja mtu tuliyempa kwamba CCM yenyewe imekataana. Imesema no reforms no election. Ndani ya CCM wamebakia watu wachache. Mama Samia, elewa wa Tanzania. Ndugu zangu, nimesema hayo kwa sababu wanasema sisi tumekimbia uchaguzi. Nimesema haya ili Mama Samia ajue tulishaongoza jiji la Arusha. Huyu unayemuona kushoto kwangu ambaye ni katibu wetu wa mkoa alikuwa ni naibu meya wa jiji la Arusha kupitia Chadema. Na hivyo niseme Hatutashiriki uchaguzi kwa namna yeyote, tutazuia uchaguzi, na hivi punde nitatoa mpango ni jinsi gani sisi tunakwenda kuzuia uchaguzi. Ndugu zangu, niende kwenye hali ya kisiasa. Tunajua kabisa, ninyi waandishi wa habari mnajua kwamba kuna watu wamenunuliwa, wamekwenda kufungulia Chadema kesi. Mojawapo ni Said Issa, mojawapo ni Amina Komu. Wazanzibari wametumika kwenda kushtaki Chadema eti Tanganyika tuna mali nyingi kuliko Zanzibar.